Oh baby hapana, akusema unitaki tena, nishazima nuru.
Coming.
Ah, nakupenda wewe, yeah, nakupenda wewe, nielewe. Oh baby, oh baby, oh baby, nakupenda wewe. Oh baby, oh baby.
Yo, hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vidox na hapa tuko katika studios za Mazuu. Of course, Mazuu ni moja ya maproducer ambao wamehusika kwenye mchango wa kuwatoa wasanii wengi sana. Ile ukisikia Mazuu Records, ngoma nyingi sana umeshazisikia ambazo zimehit hapo nyuma na hata zinaendelea nyingine kuhit, ni mwamba amezigusa. Nafikiri pia hata issue ya Harmonize, si ndio?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Harmonize amepita kwenye mikono yako eh?
Harmonize amepita kwenye mikono yangu, amelala kwenye kapeti sana.
Eh, studio ni kwako.
Studio kwangu. Yeah, na hata mbio zake pia yani mimi ndo nilifanikisha kwa 100%.
Okay. Ni ngoma ngapi ambazo ulimtengenezea hapo nyuma kabla ya Aiyola?
Zilikuwa ni nyingi lakini alikuwa bado hayuko tayari mpaka kuja kufikia ngoma ya Kidonda Changu. Na baada ya pale kipindi hicho, kwa sababu nyuma nilikuwa kazi yangu ni kuwatengeneza wasanii na maproducer. Sasa wakati natengeneza staili ya Kidonda Changu ndio staili iliyokuja kuzalisha Aiyola, ambaye producer husika ambaye ameifanya ile ngoma alikuwa ni Maximizer, akiwa tena chini ya utengenezaji ambao unasema ni mimi mwalimu wake ambaye nilikuwa nikimfundisha zile staili ambazo za upigaji wa kazi zile. Lakini kipindi hicho Harmonize anakuja kwangu, yeye aliomba kuwepo pale studio ili mradi aweze kupata daraja la kufika mbali. Sasa mwanzoni nilikuwa lengo kabisa ni kumchukua kama lebo, kumsaini na kumweka kila kitu. Kwa hiyo siku ambayo tunafikia makubaliano kipindi hicho sasa ndo tunahangaika Clouds kwa ajili ya kuweza kupata nani platform na pia kuhangaikia na wadau wengine. Sasa nakumbuka kikao cha mwisho kilikutanisha wadau wengi wa mziki tukiwa tunasikilizisha ile ngoma ya Kidonda Changu. Ndio lilipotoka wazo la kwa nini tusimtafute Diamond ili tuweze, yeah, 100%.
Okay. Kwa hata wewe ulihusika kwenye hilo.
Yeah, na nakumbuka mara ya kwanza, show ya kwanza ambayo tulihitaji tuifanye ili at least Diamond amuone ilikuwa ni ya Mtwara. Na alienda alishiriki, lakini hakupata nafasi ya kuperform. Kwa alirudi, nikamwambia usikate tamaa, inabidi uende na show ambayo ile alishuka na helicopter pale nani wapi hapa Mbagala ile. Zakiem pale kwenye ule ukumbi. Kwa hiyo ndio ile alipata nafasi ya kuperform. Baada ya kupata nafasi ya kuperform, so alirudi. Kurudi akaniambia, bro bwana, mimi sasa hivi nimefanikiwa ile kuperform, akanionyesha na show, nikamwambia sasa hii ndio ilikuwa safi. Baada ya kama mwezi mmoja hivi, Babu Tale akanipigia simu na wako na Diamond. Akaniambia bwana, tumemwona kijana na tunahitaji kuweza kufanya naye kazi, lakini tutakupigia. Kwa hiyo siku ambayo yeye alirudi alikuja kama surprise. Amefika kwangu tukiwa tunajadili kwamba bro bwana, tumeshashindwa. Nimeenda Mtwara sikufanikiwa. Nimerudi hapa nimepanda show ya nani Mbagala pale, wameniona lakini hawakunipa ushirikiano kiasi cha kwamba sikupata muda wa kuongea na Diamond. Kwa hiyo ikamlazimu kwamba amefikiria tu ni bora tukae chini tuone tunawezaje kufanya kazi. Kipindi hicho na sisi tulikuwa kwenye wakati mgumu, unajua show za kizee kipindi kile. Kwa hiyo tulikuwa hatuna capital kubwa ya kuweza kusema tunaweza tukashindana kwenye industry. Kwa hiyo plani yangu mimi B ilikuwa naifikiria, yani plani yangu yeye ilikuwa nafikiria at least hata nionane na Ruge nimkabidhi ili ajaribu kuona, kwa sababu nilishawahi kufanya hivyo kwa Mira mwaka 2008 na Ruge akasupport sana Mira yule akawepo pale. Sasa nikaona hii plan B kwa kuwa kote plan A ishafeli, bora hii plan B ni bora nimpeleke Clouds pale niongee na Ruge at least kama ataweza kumpush kwenda mbele. Sasa wakati ndo nafikiria sasa ile wazo, siku kama ya tatu hivi ndio simu sasa ikapigwa rasmi na Babu Tale, akaniambia bwana, sasa sisi tunamhitaji Harmonize. Kwa hiyo tunataka kujua taratibu zozote kuhusiana na mikataba yake na nini na nini na nini. Kwa hiyo dogo nilimuita nikamwambia bwana, simu ishapigwa huko, unahitajika sasa uende Wasafi ukasaini mikataba. Akaniambia bro, kama umeridhika na wewe uko fresh, kwa sababu ndio mbio zetu tulizokuwa tumekubaliana, basi sawa.
Acha mimi niende. Kwa hiyo akaenda akapokelewa, ndo yule pale.
Na kwako alilala kwenye carpet kama muda wa studio, yani ile kwa muda.
Aisee, ni muda mrefu sana, ni zaidi hata ya miaka 2 inafika.
Alikuwa ana ghetto yani.
Yani ndio maisha yake yako pale. Mimi ndio nilikuwa nahudumia swala la kula, maisha ya kulala, huduma zake zote karibuni almost. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunaishi kama mtu na kaka yake. Akiwa na tatizo atanifuata mimi, akiwa na jambo ananieleza.
Okay. Na so far nyinyi mawasiliano yakoje upande wako wewe na yeye sasa hivi?
Ninachokumbuka mara ya mwisho wakati mimi nimepewa kazi ya timu kampeni nani wilaya nani wanasema kanda ya Ziwa, ndio nakumbuka nilitumiwaga barua ya kuhudhuria nani uzinduzi wa albamu yake. Lakini kiukweli siwezi kusema hatuna mawasiliano mabaya, hatuna mawasiliano mazuri, kwa sababu alipoondoka kuna mikataba chini ya kampuni ambayo alikuwa amefika ambayo ni Wasafi. So baada ya pale, wewe kama ambaye umeshamtoa mtoto kwenda kule, huwezi tena kuingilia mikataba ya kwao kule inavyoweza kwenda. Kwa hiyo baada ya pale ndo
Lakini hata zile hata bro vipi kukusalimia?
kwenye mitandao tu tumekutana kwenye mitandao, nakumbuka Instagram, mambo vipi bro, ni hivyo hivyo.
Hamjawahi kuonana tena?
Hatujai kuonana tena mpaka leo. Kwa hiyo naona mpango wa Wasafi ulikuwa ni kuona kwamba ni wasanii gani ambao wana nguvu kwenye industry na wanaweza kutoa kitu. Kwa hiyo kulianza vuta nkuvute. Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa mimi, Rama pamoja na Rich Mavoko ndo tunajaribu kuona soko likoje. Lakini mwisho wa siku Rich akaniambia, Mazuu, hali ya muziki imekuwa ni mbaya sana. Yaani kadri tunavyoenda tunabanwa kila idara. Kwa hiyo unatoa wazo gani? Na hapa nimepewa ofa pia ya kuingia Wasafi. Nikamwambia ni bora uende huko huko kwenye vita iliko. Kwa sababu unapoifuata vita, unapoifuata vita ya kimuziki ilikoanzia, unaenda kusoma mchezo. Ili kesho hata ukiamua kufanya cha kwako, lakini umeshaujua kwamba hii vita ikoje. Aligoma sana, alisema Mazuu siwezi kwenda Wasafi. Nikamwambia ni lazima uende. Kwa sababu Rich alivyoachiwa alikuwa naye hana management. Sisi tulikuwa tunaungaunga tu studio. Manake tukipata shows, zile hela ndo tuende tukafanye promotion, zile hela ndo tufanye video, huku tumlilia Adam Juma naye aweze kushuti hivi vitu. Yani tulikuwa tuna mambo mengi tunayafanya, mengi ni ya ku, yani tuseme ni ya kuungaunga, sio yale rasmi kwamba mtu una mfuko wa kutosha.
Okay. Na hata walivyotoka kama Rich Mavoko alivyotoka alikutafuta?
Kiukweli mimi sikupata bahati ya, nilikutana naye nafikiri kama mara mbili hivi, lakini hatukupata muda wa kuongea. Nilikutana naye kama mara mbili, lakini sikuwahi kujua ni tatizo gani ambalo lilimkuta. Kila nikimwambia bro tutaongea tutaongea, ananikimbia. Sasa ghafla ndo nakuja kusikia tena na Harmonize ametoka. Si umeelewa? Alipoanza Rich, brother tutaongea tutaongea, dakika Harmonize naye amefuata, unasikia ametoka. Sasa sikuweza, yani toka kipindi hicho mimi mwenyewe naona tu kwenye mitandao, naona watu wanashambuliana, wana nani. Ndio hivyo vita ya muziki inavyotaka, lakini sio poa.
Sawa. Hebu tukumbushe haraka haraka wasanii ambao wamepita kwako na wakaenda, wakubwa ambao kuanzia kila kitu ilikuwa ni wewe hapa, mziki wao na namna hata mziki wao ulivyokuwa. Wasanii hao ni nani na nani?
Aisee, ni wengi sana. Yani ni wengi. Karibuni, mimi nasema karibuni 80% ya maproducer na wasanii ambao ni sasa hivi wanaitwa wasanii wakubwa wamepita kwangu.
Okay.
Wengi sana.
Richie, Harmonize.
Rich, Harmonize, wakina Abdukiba, wakina sijui ni, yani ni wengi, wakina PNC hao, wakina Zedianto, wengi sana, Nyuzi, Neighbor, Mira, ni wengi. Lava Lava mwenyewe pia naye alitokea pale. Yani dili la Lava Lava kwenda Wasafi, mimi nilitoa wasanii watatu kwenda Wasafi, ambaye ni Lava Lava, Rich Mavoko pamoja na Harmonize. Na wote ni ilipita. Nakumbuka Lava Lava aliletwa na mtangazaji yule wa East Africa anaitwa Anna Peter, ndio alinikabidhi kwamba hebu kaa naye ujaribu kumtrain aweze kufika mbali.
Sasa kwenye hao nimesikia umenitajia Nyuzi 9 ambaye tunamuona hapa. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambaye pia na wenyewe maisha yao ya studio, kulala studio, kushinda studio. Ulimwonaje na unahisi kwa nini leo hii hajawa na nafasi? Kwa sababu kipindi unaniambia Nyuzi 9 yuko hapa, Harmonize alikuwepo, Rich Mavoko na Harmonize. Leo yeye bado yuko, hajafikia level za hao watu wawili. Unahisi kuna mahali alichelewa ama historia ya Nyuzi 9 naye ikoje ambayo unaifahamu wewe?
News kama news naweza kusema ni mkondo wa kina Neighbor. Yaani mimi ninachofanya pale studio, yani hapa studio ninachokuwa nakitumia kikubwa ni kuzalisha watoto wazuri wenye vipaji. Yani no, yani wenye sauti, wasanii wenye sauti nzuri na zenye kufanya mziki wa kibiashara.
Watoto wazuri mtoto anajua bebes.
Kwa sababu unakumbuka hata Abdukiba wakati ameshatoka amekaa vizuri. Nakumbuka nilimwambia nisubiri tumalize album. Tukishamaliza album tufanye launch album, kwa sababu Alikiba mwenyewe alishaamua kusupport ile kazi na alishaamua kutunyanyua kwa kila kitu. Na alikuja studio, aliinvest, nakumbuka alikuja aliangalia mazingira ya studio, akajua studio ina mapungufu ya vitu gani, akatoa hela, akanunua maisi, akanunua kila kitu, ili mradi kuhakikisha mdogo wake anakuwa kwenye misingi iliyokuwa salama. Sasa wakati tunakwenda, ndo nakwambia ndo kuna series ya maproducer wengi walikuwa wanapita pale kwangu, wakina Abidadi, wakina Mr. T Touch, wakina nani, yani hiyo ni series ya maproducer wote.
Hadi touch ikapita kwako.
Mimi ni babao. Umeelewa?
Bana, ziwafikie hizi.
Yeah. Mimi ndio babao, nilikuwa nakaa nao na walea, naishi nao vizuri. Ya, kile ni chuo cha sanaa. Mazuu ilikuwa yani ni toka mwaka 2006 ni chuo cha sanaa. Mpaka leo hivi ninavyokuambia ni chuo cha sanaa. Kwamba wewe ukiingia pale lazima utoke mpya.
Nyuzi 9.
Yeah.
Mambo vipi bro?
Fresh.
Uko fresh?
Niko.
Hata kijana ambaye umehaswa kwa zaidi ya miaka 5 kwenye studio, kwa maisha ya studio, na uliohaswa nao leo hii wametoboa. Hivyo vipi? Haikuumizi kichwa?
Haiwezi kuniumiza kichwa. Unajua kila mtu anakuwa na riziki yake. Yeah, na ndio maana bado tunaendelea kupambana. Yeah, ujue mtoto wa kiume ukiumbiwa basi inabidi upambane vile unavyoweza wewe. So ukitiatia huruma sana unaona jamaa vipi tena. Kwa hiyo jipambanie, alafu baadaye kila kitu kiende sawa.
Safari ya kuwepo kwenye studio moja na kina Harmonize na wengine ambao walikuwepo kipindi hicho kwa Mazuu, ilikuwaje?
Sio
Mlikuwa mna bondi, mlikuwa mna ushikaji labda?
ushikaji lazima uwepo sasa studio. Alafu zipo zile za kila mtu kujiona yeye zaidi. Ile studio ipo ni battle hizo. So ngoma ikitoka ukiona ngoma kali na ngoma kali kwako ya kawaida, vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo vipo. Lazima tuwe washikaji kwa sababu ni studio na sio ugomvi na sio kwamba labda kuna vita. Ile ni studio mnatengeneza kazi na pale mnakuwa tunapikwa hapa tunapikwa. Kwa sababu hapa studio ni sehemu ya kupikwa. Tunapikwa hapa, tunatengenezwa tuwe wasanii wazuri, wasanii wakubwa ambao tunakuwa na heshima kwa watu. Ya, kwa sababu hapo unafunzwa vitu vingi. So unapokuwa hapa unafunzwa heshima, unafunzwa jinsi ya kuishi na watu vizuri, unafunzwa kutengeneza mziki. Alafu sio mziki tu, yani unafunzwa hadi kutengeneza hit song. Yeah.
Okay. Na mfano kwa Harmonize, mlikuwa mna ushikaji wa kuchange number kabisa, kuwasiliana, ama ilikuwa ni ule wa kawaida tu wa kuonana studio?
Yeah, ushikaji wa kuchange namba upo, tulikuwa tunaongea. Unajua kipindi kile ulikuwepo simu sio sana, watu wengi walikuwa simu sio sana, na 2012 13 hiyo simu sio sana. Unajua mtu akiwa na simu unajua kabisa huyu alipambana. Kwa hiyo mimi simu sikuwa nayo kipindi kile, sikuwa na simu.
Na wewe haukuwa nayo?
Sikuwa na simu. Lakini wapo ambao walikuwa na simu kama hivyo kina Richi, kina wapo ambao walikuwa wanajiweza wapo. Yeah.
Ulikuwa ushaenda mjini yani.
Yeah, sisi tulikuwa watu ambao bado tunapambana, yani hatuelewi, si unajua, hatuelewi, yeah.
Okay. Historia yako ikoje? Wewe unatokea mkoa gani na kwa nini uliweza kulala studio kwa miaka yote hiyo?
Mimi natokea Lindi. Yeah, Lindi.
Antoa kusini wewe.
Yeah, ni mtu wa yeah, mimi naweza kusema ni machinga, ila pia mimi ni Myao, ila nimezaliwa kwenye hao na nileo wa Makonde.
Machinga wewe. Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi ni Chinga.
Okay. Na familia vipi, au wewe uliona tu mimi bana ngoja nikatafute zangu maisha mjini, nikatafute muziki?
Familia yangu mimi haikuwa sio ya kawaida, sio kwamba ina njaa au vipi, ni ya kawaida, lakini mimi niliamua kujitoa. So mzee wangu mimi ni meya, alikuwa kipindi kile alikuwa ni meya. Kwa hiyo kwanza alikuwa hapendi anione naimba cha kwanza. Yaani familia yangu yote kwanza na watu wa dini fulani. Kwa hiyo alikuwa hapendi kuniona kile kitu ambacho nakifanya. Lakini mimi nilitia ubishi. Yaani nilibisha, nikawa napambana, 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 nikirudi ashakuwa muuni wewe tena wananitenga na nini vitu kama hivyo. Lakini mama yangu mimi ndo alikuwa anajiiba.
Shatengwa kabisa.
Unajua mama yangu akikaa na wao anajifanya kama uko na wao, lakini akija pembeni anambia pambana tu, hangaika. Yeah, kwa mama yangu alikuwa pamoja na mimi.
Mpaka nilipokuja kukutana na brother Mazuu, brother alinipokea kama hivyo, ananifundisha muziki na nini na nini. Kuna unajua katika changamoto ya watu ambao ukiwepo studio, so kuna vitu vingi sana vinatokea. Wasanii kama wasanii kuna kuoneana, unajua katika mtu ambaye alikuwa ni lofu anaweza kusema, yani ni mtu ambaye kuonewa onewa, ni mimi nilikuwa naonewa sana. Ni kitu ambacho pia hata brother Mazuu alikuwa akipendagi. Yaani mimi alikuwa ananifanya kama mtoto wake. Ndio maana inawezekana pia nimekaa naye miaka mingi sana. Nimekaa naye miaka mingi sana sana kwa mtoto wake. Kwa sababu aliona, alikuwa anaona tena inakuaje tena nini? Kwa sababu ulikuwa ni sawa, yani hivi nini sawa sawa sawa. Kwa hiyo
Yaani wewe ndio kutumwa dukani maji ya kunywa. Dogo kachukue fegi hapo.
nishatumwa sana.
Dogo chukua maji hapo.
Nishatumwa sana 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 na wasanii wengi sana.
Kwa hiyo yani umesindikiza wenzako sana studio hapo wakija studio.
Sana ndio ilivyo, lakini ndio ilivyo, huwezi kukataa. Sababu ukifika pale mtu kama mkubwa, sometimes hata nyimbo unamwandikia lakini mshahara unakuwa chipsi, unakula chipsi, akiiti inaenda na iti kwa nyimbo unaisikia kabisa unasema yes ni mimi yule, lakini baadaye akirudi, baadaye yani ikishaiti nyimbo ukiona tena nyimbo inachuja inakuja nyimbo nyingine, akija hapa studio atakutengenezea nyimbo nyingine tena, atakutuma tena na chipsi, utakula, urafiki utakuwa kidogo kutoka pale, na tena urafiki, maisha mengine yanaendelea.
No.
Yeah.
So far vipi umejiandaje na kazi zako za kimuziki? Naona ngoma yako inachezwa chezwa hata na baadhi ya watu maarufu pia wanajisnap, yani wanajirecord sana.
Yeah, ni baraka za Mwenyezi Mungu hizo, unajua ni zoba, inaitwa zoba.
Inaitwaje ile nyimbo? Okay. Na
Hizo ni baraka za Mwenyezi Mungu. Naweza kusema kwamba kati ya wanafunzi ambao wamepitia kwa Mazuu anaitwa LG.
okay.
Yeah, anaitwa LG. So ujue brother alichokifanya kwamba kuwatengeneza watoto wengi sana, alafu tumetengeza urafiki na hao watu.
Juzi.
Kwa hiyo ni maproducer wengi sana ambao wamepitia kwa bro, na huwaga anawakaribisha. Yaani kila wakati huwaga anawakaribisha, wakija anawakaribisha, wanajifunza, wakishakuwa tayari wanaondoka. Kwa hiyo wale watu wanakuwa, sisi pia tunakuwa na ukaribu nao. Kwa hiyo tunafanya nao kazi nzuri, kazi zinaenda. Yeah.
Na nani yupo sasa anasimamia? Ni bado Mazuu kama Mazuu ama kuna mtu mwingine ambaye tayari amepewa? Kwa sababu Mazuu anasema aliacha mkataba wako free, ni kwamba uwe open, mtu yote ambaye ana uwezo wa kusupport kwenye muziki aweze kusupport.
Yeah, kama alivyosema bro kwamba yeye ameacha mkataba wake free tu, kwamba mwambia wewe upambane hivyo na utapambana. Unajua sisi ni wasanii tu, ni watu wa kupambana, kuhangaika. Mimi kuna brother wangu ambayo ananisupport namna moja au nyingine. So katika familia hizo kuna mtu kaniangalia, kuna brother kaniangalia akasema, huyu dogo mbona kama kuna kitu anakijua. Kwa hiyo ananisupport hapa na pale, hapa na pale. Lakini mimi naamini tutakuja kuonesha maajabu tu. Yeah.
Na huyu ni mwanafamilia huyo bro wako.
Yeah, ni mwanafamilia. So yeah.
Safi. Nataka nifahamu sasa hivi labda watu washawahi kumtafuta Harmonize nini hata kuzungumza naye. Bro, unakumbuka bana mimi? Hata kama ana uwezo wa kukuweka Konde Gang muweze kufanya wote kazi.
Hapana, alafu pia mimi siangalii kwamba labda niende timu sijui niende gang sijui niende wapi, hapana. Mi bro napambana mwenyewe. Mi brother ananijua, brother Mazuu. Mimi ni kati ya watu wabishi, mimi ni mbishi.
News 9 ni msanii mzuri ambaye anaweza kutunga wimbo, yani ni mwandishi mzuri. News 9 pia ni mtu ambaye ana heshima na nidhamu. Yani ni mtu ambaye unakaa naye, una uwezo wa kuketch naye chochote. News 9 ni mtu ambaye sio mtu wa kukata tamaa. Wanasema hakuna mbaya duniani, kila kitu kinatengenezwa. Kwa hiyo hata hawa wakina Harmonize, wakina Richi, wakina Shishi, wakina Abdu Kibao, Kings sijui Alikiba na wengineo wenye manani hizo gang zao hizo sijui magrupu yao hayo, matimu sijui timu Wasafi hao. Dogo anajua. Wamchukue tu kwa sababu huwezi kuweka ubishi, kwa sababu mziki unahitaji capital, uwe na pesa. Mziki unahitaji uwe na connection. Mziki unahitaji pia uwe ni mtu ambaye yani kila kitu unaandaliwa. Yani mziki ni kama mtoto anayeanza shule leo, kila kitu anakuwa anaandaliwa.
Okay.
Yeah.
Safi. News 9 temi yako hii hapa. Hebu kwanza uonyeshe kidogo namna gani ambavyo umesifiwa sana hapo, unajua eh? Hebu onyeshe kidogo kionjo.
Naona umenitonesha na bado unataka kuniumiza maumivu na kukumbusha maumivu napata mepitiriza na wivu unayofanya sio kwamba sioni. Yeah.
Noma. Na unapatikanaje?
News 9 tu, News 9.
News 9 kwenye Instagram.
News 9, ya mitandao yote yote yote.
Okay, hadi YouTube.
Ya hadi YouTube.
Na ngoma tayari iko YouTube, si ndio?
Ya, iko YouTube ya Zoba.
Zoba.